Hivi, na nira yake shingoni mwako, hiyo nira itaharibiwa. Kwa wale ambao hawajui nira ni kitu gani, kama unaona wale punda au ng'ombe wale wanaobeba mzigo, unakuta kuna vitu vimefungwa kwenye shingo zao ili waweze kutembea pamoja. Kwa unaweza kukuta kuna mti hapo juu, mti mwingine hapo chini, alafu kuna kamba imefungwa upande huu, imefungwa katikati yao, alafu inafungwa upande ule mwingine. Kwa hiyo wanalazimika kubeba ule mzigo pamoja wanakoenda, hivyo hivyo wanafungwa ili waweze wasije wakaachana, waende wanakotakiwa sawa sawa na ule mzigo. Kumbuka kitu Yesu alichosema, nira yangu ni laini tena ni nyepesi. Anasema jitieni nira yangu, ni laini ni nyepesi, nitawapa raha nafsini mwenu. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona ndani yako Mungu akikuita kwenye maombi, raha inaisha. Mchungaji akiita maombi, raha inaisha. Nyumbani wakisema tuombe, unaona kuna sura za watu zinabadilika. Ujue kuna nira nyingine umefungwa nayo, wala usijionee huruma kama umefungwa nira ya Yesu. Yesu akitaka kuomba utasikia raha, akitaka kuhubiri utasikia raha, akitaka kuenda kazini utasikia raha, kama ni saa ya kupumzika utasikia raha. Chochote anachokuongoza sawasawa na neno lake na uongozi wa Roho Mtakatifu, ishara mojawapo ni kwamba kuna kitu ataweka ishara ndani. Na kwenye maombi ni hivyo hivyo. Watu wengi sana hawajajua kwa nini ukiita watu kwenye ibada watakuja, lakini nikwambia njoo kwenye maombi watakuja labda hata theluthi. Tena hao ni wengi. Wako tayari kukaa kwenye ibada ya masaa mawili matatu, lakini hawako tayari kuomba lisali moja. Mtu yuko tayari kusoma Biblia masaa 2, lakini hawezi kuomba dakika 15. Na hujajua ni kitu gani. Ni kwa sababu shetani hawezi kukuruhusu kae kwenye maombi.